Nashukuru sana dokta. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yangu. Nimesikia kuwa amepata matatizo na sijajua ni tatizo gani ambalo limemkuta. Kwa hiyo nahitaji kujua.
Ndugu yako gani?
Anaitwa Juma.
Juma Epogo?
Ndio huyo huyo Juma Epogo.
Okay, sawa sawa. Sasa naweza nikawa na taarifa nzuri. Baada ya kufika hapa Juma Epogo kulikuwa na changamoto kidogo. Kulikuwa hamna mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia na yeye mwenyewe alikuwa hajiwezi kabisa. Tulikuwa tunahitaji kiasi cha fedha kwa ajili ya vipimo na kufanyia upasuaji. Lakini kwa taarifa nzuri ambazo naweza nikakupatia ni kwamba alipata mdhamini. Kwa hiyo mdhamini alichukua jukumu la kulipia kila kitu kinachohusiana na matibabu yake. Sijui umenielewa?
Basi sawa dokta, mimi nashukuru sana kwa maelezo yako, lakini pia nimekuelewa. Kikubwa tu nilitaka nijue yupo katika wakati gani. Kama yupo sehemu salama basi haina shida. Kwa hiyo anaendelea vipi sasa hivi hali yake kwa sasa?
Kwa sasa hali yake anaendelea vizuri. Tulimfanyia upasuaji, tukatoa risasi na anaweza kusema kwamba anaendelea vizuri, na siku zijazo kama 2 au 3 hivi tunaweza tukamruhusu.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana dokta. Kwa hiyo naweza nikaenda kumuona?
Hakuna shida. Nitamuita nesi atakuelekeza chumba alicholala, then utaenda kumuona.
Asante sana dokta.
Haya, karibu.
Kunywa taratibu. Pole. Hii itakusaidia.
Mungu wangu. Dada. Mungu kweli wa ajabu jamani. Mungu kweli wa ajabu. Mungu kweli wa ajabu jamani. Mungu kweli wa ajabu. Dadangu, kiukweli nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani mimi mwenyewe hata siamini, yaani naona kama maajabu unavyoona mimi hapa. Tangu jana sijala kitu chochote, yaani sijaingiza kitu chochote kinywani. Ndio kwanza tu nimekunywa maji ulionipa. Alafu nashangaa umenipa pesa yaani dada nashukuru sana. Yaani sielewi hata nikuite dada sijui mama, yaani nashukuru sana dadangu. Dada nashukuru sana. Yaani dadangu, yaani kiukweli mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Alafu hizi pesa ulizonipatia mimi naona kama ni nyingi. Yaani kama kwako kuna kazi yoyote hata ya kufagia fagia ya kunini, mimi naomba hata nende nikafanye kiukweli. Yaani nashukuru sana kwa msaada wako.
Hapana, usijali.
Wewe kuwa na amani.
Sawa dadangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mungu asante. Asante sana Mungu.
Skola, kwa nini umeamua kufanya maamuzi magumu kiasi hiki? Kama kikwazo nilikuwa ni mimi au haya yote ilikuwa ni mimi, ungeniambia tu kuliko maamuzi uliochukua. Ona sasa, wewe mwenyewe upo katika hali kama hii, mzee wako anashindwa kula, anashindwa kulala kwa ajili yako. Kama furaha yako ni kutokuwa na mimi ama kukaa mbali na mimi, basi mimi niko radhi nikae mbali na maisha yako, lakini sio kwa hicho ulichokifanya. Skola, Skola, amka basi. Skola, nakuahidi endapo ukiamka mimi nitakuachia una maisha yako na sitokusumbua kwa chochote, na pia sitokaa nikuingilie kwa jambo lolote lile. Skola, amka basi. Skola, amka, amka basi. Watu bado wanakuhitaji. Kama ndio chanzo yote, niko lazima niachie kila kitu ili mradi wewe una furaha kuliko ya tulofikia mama. Ni mbaya, ni mbaya sana. Skola, amka basi, ongea kauli hata ya mwisho basi mama, amka.
Kaka samahani, muda wa kuona wagonjwa umeisha.
Yako binti?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Pole.
Asante.
Ni nani yako? Anakuhusu vipi?
Ni mtu alikuwa anahitaji msaada, hivyo nikaamua nimsaidie.
Aha. Tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa.
Haya basi tukae pembeni kidogo tuzungumze. Sasa binti, nimekuita pembeni hapa ili kuelezea huyu ni mjomba wangu. Na aliondoka nyumbani takriban kama miezi mitatu au minne. Unajua vijana tena. Maana alikuwa tabia mara anakuja usiku pale mara hivi, basi akaondoka kurudi tena. Sasa nashangaa nakuja kumuona hapa. Kwa kweli imenichanganya sana. Mimi nikushukuru kwa msaada wako uliofanya kwa mjomba wangu. Sasa sijui ulikuwa umetumia kiasi gani ili niweze kukurudishia.
Hata sijui kwa nini alikuwa na tabia za ajabu kama hizo. Na pia kuhusiana na pesa usijali, wala usinilipe chochote, kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu ni kusaidiana.
Sasa mama, nakupa hasara yote hiyo kwa gharama zote ulizomtibia mjomba wangu. At least nikurudishia hata nusu hasara.
Usijali, wala haina haja ya kunipa hizo pesa. Unaitwa nani ili hata nikitaka kuja kumuona mgonjwa nijue ni jinsi gani ya kuja kumuona.
Sawa. Naitwa Saidi Khan. Unaweza ukaja mitaa Mikocheni pale. Ukiulizia ni mtu maarufu tu. Unaweza ukafika nyumbani kwangu. Karibu sana. Unaonekana binti mwenye moyo mzuri sana. Nimefurahi sana. Nikuombe tu uniletee mgonjwa wangu ili niweze kumuingiza kwenye gari nimpeleke tu nyumbani.
Sawa.
Asante sana.
Habari.
Salama, mambo.
Poa. Nilikuwa nauliza kwa Saidi Khan ni wapi?
Unamaanisha yule mzee mwenye asili ya Kiarabu, si ndio? Basi sawa, umefika. Sasa umeona ile miti yenye asili ya kama mitende ile? Sasa ukishafika pale kwenye ule mti wa mwisho pale, kuna njia upande wa kulia ukiwa unatoka huko. Sawa. Mbele kidogo utaona kuna geti jeusi. Sawa, ni hapo hapo.
Oh, ni pale mbele, si ndio?
Pale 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 mbele pale. Kwenye ule mti tukishafika pale, basi umefika.
Basi sawa, asante.
Poa, haina noma. Karibu tena.
Sawa.
Unakumbuka nilikwambia wewe kijana? Nilikwambia kaa mbali na mwanangu. Unapenda watoto wa watu. Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, mimi sitaki kukuua. Nataka nikutese taratibu taratibu. Siku zikijia na kumaliza moja kwa moja.
Faza, mimi nimekuja tu mjini kutafuta mzee wangu. Naomba unisamehe. Alafu isitoshe mimi sina baba wala mama Faza. Lakini pia na wadogo zangu wananitegemea mzee wangu.
Kwa hiyo wewe kijana, kwa hiyo mtafutaji utatafuta na mabinti za watu. Si ndio kazi yako hiyo?
Hapana. Hapana.
Wewe hodari wa kutafuta mpaka mabinti za watu. Au unatafuta nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, nimekosea.
Nikuachie kirahisi rahisi hivi. Nilikuonya ukae mbali na binti yangu siku ile getini pale. Hukutaka kunisikiliza. Unajifanya masikio umeweka pamba upate kusikiliza watu wanapozungumza. Nilikuonya ukae mbali na binti yangu, hutaki kusikiliza.
Ndio Faza, nishakuelewa. Mzee wangu. Mzee wangu, ukiniacha.